Bwana mtazamaji wa Singida Online TV, bwana, tunavyojua siku ya jana Singida Black Stars waliweza kutawazwa mabingwa wa kombe la CECAFA Kagame Cup kwa mwaka 2025 na baada ya kuwafunga Al Hilal mabao 2-0, mabao ambayo yamefungwa na Clatous Chota Chama ambaye amejiunga na Singida Black Stars kwenye dirisha hili kubwa la usajili, na tayari Clatous Chota Chama amefikisha mabao matatu kwenye amemaliza mabao matatu kwenye Kagame Cup. Sasa moja kwa moja tunaenda kuungana na mashabiki wa Singida Black Stars wao kwa performance yao ambao wameweza kuiona Singida Black Stars kwa mechi ya jana na mashindano kwa jumla, lakini pia wanaelekea kucheza dhidi ya Rayon Sports kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Niko na msemaji wa mashabiki Singida, Dafi Nyandekwa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Bwana, uko vizuri?
Niko vizuri sana,
Bwana, jana naona kwenye grupu bwana, leo hulali. Na maana kwa mkia leo hujalala.
sijalala. Yani kwa furaha nilionaye, tumepata kwanza kwa mara ya kwanza kuileta Kagame ya kutoka nje ya Tanzania alafu kuileta mkoani Singida. Tuseme ile kombe linaishia Dar es Salaam, ila kwa mara ya kwanza limeshuka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, limekuja Singida. Kwa sisi wana Singida tumefurahi sana, tumefurahi mno. Kwa hiyo sisi tuwashukuru sana Singida Black Stars, wametutunzia heshima.
Wakati usajili unaendelea mlikuwa kama hamuelewi, mbona Arthur Bada anaondoka, Jonathan Sowah anaondoka, akina nani ambao wanakuja? Chota Chama Clatous ameingia, pia mtu kama Khalid Aucho. Kwa upande wenu kama mashabiki mmeridhishwa moja kwa moja na usajili ambao umefanyika kwa msimu huu 2025-26?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu ipo, timu ipo. Kwa mimi sina hofu kwa sababu ukiangalia mtu aliyoko ndani, aliyoko nje ni mtu na jiwe. Yaani wanasema mtu nusu. Kwa Singida mimi kwa usajili nawashukuru sana, wamesajili wasajili mzuri. Mimi tu labda nitoe ombi kwa mashabiki wa mkoa wa Singida, hebu tuachane na timu hizi za mikoani za Dar es Salaam. Tuna timu nzuri, tuisapoti Singida Black Stars. Sasa tunaelekea Rwanda, tunaenda kufanya nini? Tunaenda kutunza heshima kwa mara nyingine tena. Wana Singida, sasa ni hapo ninapozungumza mimi na wewe, najiandaa kuelekea Rwanda.
Rwanda.
Rwanda baba, kwa Kagame.
Na mnaenda kwanza hatua ya awali na Rayon Sports.
Hatua awali.
Wale ni wanaonekana kama ni wabaya sana. Mechi dhidi ya Young Africans tuliona mechi malizia licha ya Yanga kufunga ama kupigwa na ushindi, lakini pia walikuwa ni watu ambao ni wazuri.
Wale ni wazuri kwa nchi ya kwao, lakini kwa sisi ni bora zaidi. Sisi tukizungumzia Singida Black Stars kwa sasa hivi kwa Tanzania hii, ukiachana Simba na Yanga, hata Simba na Yanga wenyewe wakasome kwa safari, watu watusamee. Kama mpira utachezwa fair play, marefa wakafanya kazi yao inavyotakiwa, wachezaji wakafanya kazi yao inavyotakiwa, tutaongea kingine ikifika katikati ya msimu wa ligi.
Kwa kumalizia, una neno wewe kama msemaji wa mashabiki Singida Black Stars, tuma salamu kwa vilabu vya Tanzania kuelekea msimu mpya.
Bwana, mimi niwape tu salamu kwa sisi mashabiki wa Singida Black Stars, kwa vilabu mlioko, msije na matokeo yenu uwanjani, msije mkajua Singida ni Singida jina tu jina. Hili sio jina, hii ina watu wakubwa. Kwa hiyo ukija ukipigwa 5-10 usishangae.
Usishangae, tulia.
Yaani usishangae, tulia kwa kutulia, jua nimepigwa na wakubwa. Yaani hilo ndio napa salamu. Usije kasema tumepigwa sana.
Dafi Nyandekwa.
Hiyo ni Dafi Nyandekwa anazungumza, na hii clip itembee, ndio nawaambia na wataendelea kuirudia sana tu.
Kuna wale wanasema ndugu zenu Yanga wale.
Ukipigwa 10 usishangae. Hiyo undugu wanazungumza wao. Mimi sina undugu na Yanga, mimi na undugu na Singida Black Stars. Hii inaitwa Singida Black Stars, ile inaitwa Yanga.
Black Stars tu.
Kwa hiyo habari ya tofauti waitoe. Hii watu wanafanya biashara. Ukizungumzia Yanga, kwa hiyo sasa unataka kuniambia hivi, sisi tumemtoza Steve Jonathan Sowah, tumempeleka Simba. Kwani Simba Singida ni Simba? Kuna wachezaji tumewatoa karibia. Ukisema timu iliyotoa upendo kwa Tanzania kwa machezo kwa timu ni Singida Black Stars.
Ni Singida.
Ukienda
Mlezi bwana, sinasikia ndo mlezi wa timu zote sasa hivi.
sasa tukisema ndo mlezi ndo anatia upendo. Kwa hiyo usije ukasema hivi kwamba Singida ni Yanga, sisi hatuhusiani na Yanga.
Sawa, msalimie mambo 24.
Mwamba 24 namwambia hivi, pasipoti tayari ameshakata, tunaendelea naye Rwanda.
Mkatie passport sasa. Sawa, Rwanda. Bwana, kila la heri, safari njema, lakini pia all the best.
Inshallah.
Bwana, huyo ni shabiki wa Singida Black Stars bwana Dafi Nyandekwa. Namalizia na shabiki wa Singida Black Stars bwana Ibrahim. Umemsikia Dafi Nyandekwa. Mna imani mnaenda kufanya vizuri kule za Rwanda mara baada ya kuwafunga Al Hilal kwenye fainali na Singida Black Stars mkachukua kombe la Kagame Cup wa 2025?
Ya, huu ni mwanzo mzuri sababu ya timu yetu tumeiona inavyo perform. Ya, jana tumefanikiwa kwa mara ya kwanza kuleta Kagame katika mkoa wetu wa Singida. Kwa hiyo ni furaha kwa mashabiki wa Singida Black Star. Kwa hiyo tunaamini timu yetu ni kubwa na tunaendelea kufanya vizuri. Yeah.
Tumeona usajili ambao umefanyika.
Na jana ameweza kuchukua kombe. Kwani mashabiki mnajisikiaje?
Ya, tunajisikia furaha ukiangalia tuna daktari sasa hivi anatibu mambo yote. Kipindupindu sasa hivi kipindupindu Singida kiwezi kuwepo. Ya, tuna Khalid Aucho.
Nani huyo? Ah, dokta.
Tuna mzee wa
Hamjampa jina lenu?
lile dokta, yule ni dokta hata kwao kule kwa dokta wana sio kwa Yanga tu. Huyu tumemvuta kwetu kwa sababu pesa ipo. Singida ina pesa, kwa hiyo tunaamini mwaka huu tutafanya vizuri. Tunaenda Rwanda kucheza na Rayon Sports sababu tunaamini Singida iko bora, tutapata matokeo katika mchezo huo wa tarehe 20.
Ameingia Clatous Chota Chama na Aucho ambao ni wachezaji ni wakubwa hapa Tanzania. Unahisi moja kwa moja unaweza kuongeza mashabiki hapa Singida?
Ya, kwa mashabiki tumeona sisi mashabiki wa Singida Black Star hatukufanikiwa kwa hapa wa ndani, hatukufanikiwa kusafiri kwenda Dar, lakini michezo yote ya Kagame Cup tumeona mashabiki walivyojaa, wanaamini kwamba timu yao inafanya vizuri. Kuna watu wa Aucho, kuna watu wa Chama, wote wamekuja pale. Kwa hiyo tumeona Chama jana ameweza kuchukua mfungaji bora, ana mabao matatu amechukua jana. Kwa hiyo tuna furaha sana kama mashabiki wa Singida Black Stars.
Safari iko vizuri.
Yeah. Safari hii mapema sana ninayo.
Ushachukua pasipoti?
Sema hapa nimeiacha hapa, ningekuonyesha kabisa. Rwanda lazima.
Unajisikiaje sasa kusafiri kwa mara ya kwanza na timu lakini ukiwa kimataifa umechukua kombe na una kikosi kizuri?
Kwanza tunaenda kifua mbele kwa sababu tuna imani na matokeo tuliyoyapata, lakini tumewaona Rayon Sports wakiwa wamecheza na Young Africans kule kwao. Kwa hiyo mambo mazuri tumewasoma, tumekaa na TV yetu, tumekaa tumewaangalia hawa bwana tunawaanzia wapi na tunawafikishia wapi. Kwa hiyo salamu kwao, tunakuja Rwanda, tunakuja Rwanda.
Sawa bwana, wanaenda Rwanda. Hao ni mashabiki wa Singida Black Stars wakiweza kueleza namna timu yao ilivyokuwa, lakini moja kwa moja tuungane na mchambuzi wa soka hapa Singida Master Sule tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na Singida Black Stars mara baada ya kuchukua ubingwa wa Kagame Cup. Singida imekuja kusurprise watu, kombe ambalo linashirikisha vilabu vingi Afrika. Singida Black Stars licha ya Simba kutokuwepo, Yanga, lakini Singida wamechukua kombe, sio kombe tu, wameonyesha mpira mzuri na sio mpira mzuri tu, wameonyesha ubabe mkubwa kwa ukanda huu wa Afrika kwa timu ambazo zilikuwa zinashiriki CECAFA. Hii inadhihirisha Singida Black Stars ni timu mpya ambayo inaenda kutoa challenge kubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ya kabisa, nafikiri ilikuwa inahitajika ionekane timu ambayo baada ya Simba na Yanga ni timu gani ambayo itafanya vizuri baada yao, umeelewa? Ya Singida anafuata nyayo za Azam FC. Tukumbuke pia Azam FC alipita kwenye njia hii, kwenye kutafuta ufalme wao kwenye soka la Tanzania. Baada ya Simba na Yanga walilazimika kushinda vikombe kama vya ligi kuu, wakashinda kombe la Kagame. Kwa hiyo unaona Singida na wenyewe wapo kwenye njia hiyo hiyo ya kuelekea kuwa wafalme wa soka la Tanzania baada ya Simba na Yanga. Yes.
Wameondoka kina Arthur Bada, Jonathan Sowah, Franki ambaye ya Singa ambaye yuko Young Africans, Edmund John ambaye wachezaji ambao walikuwa ni replacement nzuri kwa mwalimu, lakini pia wachezaji kadha wa kadha wameondoka, kina Ayubu Lianga hatujawaona kwenye kikosi.
Yeah.
Unahisi maingizo ambayo yako sasa hivi Singida Black Stars ni bora kuliko yale ambayo yameondoka?
Yeah, bila shaka naamini wameongeza ubora. Unajua kuna kuwa na namba kubwa alafu pia kuna kuwa na ubora. Ukitazama aina ya wachezaji ambao wameingia, tunaita like to like substitute. Yani ametoka huyu ambaye anafanana, ameingia na mwingine ambaye anafanana tabia. Tazama kwa mfano wakina Asinki ametoka, saizi mwalimu anajaribu kumtumia Morris Chuku kwenye eneo la beki wa kati. Na of course anacheza vizuri tu, sijui umeelewa. Wameondoka kina Edwin John, wamekuja kina Lamin Jaju, wamekuja kukava. Amekuja mtu kama Clatous Chama, ameingia Khalid Aucho. Hizi wote unaona ni like to like sajili, yani sajili ambazo zinafanana na wale ambao wameondoka. Kwa hiyo binafsi naamini namba inawezekana ikapungua, lakini ubora umeongezeka. Yani kuna upgrade. Hakuna kiungo Tanzania unaweza ukatafuta viungo washambuliaji kaliba ya Chama usipate, sijui umeelewa. Kiungo mkabaji kaliba ya Khalid Aucho haupati Tanzania hii. Kwa hiyo unaweza ukaona wameondoka, lakini walioingia wamekuja kukava na pengine kuongeza ubora zaidi kwenye kikosi. Yeah.
Wanaenda shirikisho dhidi ya Rayon Sports, umewaangalia dhidi ya Young Africans, pengine kitu gani ambacho Singida wanapaswa kukifanya zaidi?
Nafikiri ni kuwa na utimamu tu, wafikirie malengo yao ni nini. Na bahati nzuri Singida anaenda kucheza na Rayon Sports, tayari ameshapata ladha ya michezo aina hiyo. Ametoka kucheza na Al Hilal Omdurman ya Sudan. Ni giant kwenye soka hili la Afrika, yani kwenye ukanda huu Afrika Mashariki na Kati, miongoni mwa vilabu vikubwa. Kwa hiyo sio kwamba wanaenda kukutana na Rayon Sports akiwa hawajakutana kabisa na timu ya daraja hilo. Kwa hiyo wana faida hiyo Singida. Kikubwa ni ambition yao kutawala soka Tanzania, kucheza makundi Kombe la Shirikisho Afrika. Wa focus tu ndani ya kiwanja, sina shida na Mwalimu Miguel Gamondi, wachezaji ambao wapo very matured, wachezaji ambao wakubwa wameshakuwa, wameshacheza kwenye hizi hatua mara nyingi tu. Kwa hiyo sina shida na wao ndani ya kiwanja. Shida yangu kubwa ni ambition zao ziwe zina, yani wawe kila wanapoenda kucheza wao wanafikiria malengo yao ni kitu gani. Baada hapo sina doubt kwamba Singida atamfunga Lion Sports, sina doubt. Tena inawezekana akamfunga kabisa nje na ndani. Yeah.
Hiyo inawezekana.
Kabisa, bila shaka, bila shaka yote.
Ubora wa Singida sasa hivi uko wapi licha kuchambua wachezaji moja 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 ambao umemzungumzia Morris Chuku ambaye yuko namba 5, lakini Aucho Chama kuongezeka na wengine, ubora wa Singida sasa hivi uko wapi hasa?
Maeneo mengi, lakini kubwa ni kwenye kuzuia. Wamecheza michezo takriban michezo sita, mitano kwenye mashindano. Wameanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Wameruhusu mabao mawili tu dhidi ya Police Kenya kwenye mchezo ambao walishinda bao 2-1 na dhidi na jana kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Sio, umeelewa? Hizi zote timu ukizitazama, kwa hiyo safu yao ya ulinzi iko vizuri sana, lakini pia hata kwenye ushambuliaji msimu huu amemsajili Holso Malango Mwako, ni top scorer wa ligi ya Congo Linafoot msimu uliopita. Kwa hiyo unaweza ukaona Singida maeneo mengi wako vizuri, ni vile tu hawajapata muunganiko mzuri. Yes.
Itakuwa ni balaa.
Balaa. Mimi naamini sio tu kwenye kombe la shirikisho, hata kwenye ndani ya ligi mwaka huu watu wajipange kabisa, bila shaka.
Shirikisho. Inaweza surprise watu. Sawa. Huyo ni Master Sule mara baada ya kuwasikia mashabiki wa Singida Black Stars wakiweza kueleza kwa upande wao furaha yao mara baada ya kuchukua ubingwa. Master Sule ameweza kumaliza na kudadavua kikosi cha Singida Black Stars mara baada ya Singida kuachia wachezaji wengi wengi kwenda sehemu mbalimbali. Lakini pia nakukumbusha kwamba tuko hapa Singida Online TV kwa udhamini mkubwa kabisa wa Singida Comedy Festival, ambapo umeona nembo zake hapa kuelekea Singida Comedy Festival tarehe 26. Kano Bedi kipenzi cha mashabiki, nyuma kamera yuko Abdul Aziz.